Dunia ipo karibu kuisha sasa, watu wamekwisha kuziasi sheria za Muumba, wamekuwa kama wakati ule wa Sodoma na Gomora, wamefananishwa na wakati ule wa Nuhu, ambao watu walihubiriwa ila hawakujali. Walipoangamia kwa maji wakalilia Nuhu, Nuhu tufungulie maana tunateswa. Hey, dunia ipo karibu kuisha sasa. Hey, watu hawajali Muumba, wamekuwa kama wakati ule wa Sodoma na Gomora, wamefananishwa na wakati ule wa Nuhu, ambao watu walihubiriwa ila hawakujali. Ni kama nyinyi mnahubiriwa ila hamujali. Walipoangamia kwa maji wakalilia Nuhu, Nuhu tufungulie maana tunateswa. Nuhu tufungulie maana tunateswa.
Jambo la huzuni ni lile jibu Nuhu aliwaambia, sina tena uwezo maana Mungu pekee alifunga. Hivyo hivyo utaambiwa wewe ambaye utakisikia. Ufunuo na Danieli wameshaeleza mambo ya hukumu, Mathayo naye pia amekwisha kutangaza. Sijui kwa nini dalili nazo hazikwambii kitu. Mathayo naye pia amekwisha kutangaza. Sijui kwa nini dalili nazo hazikwambii kitu.
Yesu akatoka hekaluni kakwenda zake, wanafunzi wake wakamuendea kumwonesha majengo ya hekalu, lakini kawajibu na kuwaambia, hamuoni maneno haya yote. Lakini kawajibu na kuwaambia, hamuoni maneno haya yote. Kweli kweli nawaambieni ninyi, hakutabaki jiwe juu ya jiwe pasipo kubomolewa. Na wakati alipokuwa ameketi kwenye mlima Mizeituni, wanafunzi tena wakamuendea peke yao. Yesu akatoka hekaluni kakwenda zake, wanafunzi wake wakamuendea kumwonesha majengo ya hekalu, lakini kawajibu na kuwaambia, hamuoni maneno haya yote. Lakini kawajibu na kuwaambia, hamuoni maneno haya yote. Kweli kweli nawaambieni ninyi, hakutabaki jiwe juu ya jiwe pasipo kubomolewa. Na wakati alipokuwa ameketi kwenye mlima Mizeituni, wanafunzi tena wakamuendea peke yao.
Wakisema utwambie maneno haya ya kuja wakati gani, na ni nini alama ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Na ni nini alama ya kuja kwako na ya mwisho wa